Breez Online TV, the world comes to you.
Serikali imewataka wananchi kuwapuuza ama kupuuza uvumi unaoenezwa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi kwa eti Benki ya Dunia imesitisha kuipa Tanzania mkopo wa dola milioni 500 iliyoomba kwa ajili ya kusaidia elimu na kwamba pande zote mbili zinaendelea na mazungumzo. Dr. Hassan Abbas, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, ametoa wito huo jijini Dodoma mbele ya waandishi wa habari alipokuwa akitoa taarifa ya utekelezaji wa serikali, ambapo mmoja wa waandishi alitaka kujua iwapo Benki ya Dunia imesitisha kutoa mkopo huo kufuatia uvumi unaoendelea.
Lakini cha pili pia mfuatilie mambo ya dunia na kimataifa na msome, msisomewe. Sasa dada yangu pale Tanzania Daima anasema wamesitisha. Hakuna hilo neno kwenye taarifa ya Benki ya Dunia. Sasa hata kamusi hauna. Limetumika neno postponement. Kupostpone ni kusitisha. Kwa sababu ukisema kusitisha maana yake hakipo. Kwa hiyo dada yangu, kwenye mwambie mhariri wako Martin Malela, muwe na kamusi ya Kiingereza kwa Kiswahili kwenye newsroom yenu. Itawasaidia sana. Kwa sababu huwezi kusema wamesitisha, nani kasema hivyo? Mkopo ni majadiliano, ni mkataba. Utalipa kwa asilimia ngapi, hisa ngapi, nani, riba itakuwa ngapi, kwa muda gani. Kwa hiyo ninachosema, kwanza wenyewe mjilizishe. Mimi msije hapa mkaniuliza maswali, hili swali jepesi sana. Benki ya Dunia walikuwa wajadili ile siku, wameahirisha, wanaendelea leo. Kuna hoja gani hapo? Ndio nilikuwa natafuta hoja hasa ni nini? Ukiacha vioja vya neno postponement, to postpone. Kamusi tu ile, unajua zamani kuna ka concise dictionary of English to Swahili, kale tu kadogo. Maana huenda mngetumia ma contemporary, sijui Oxford, Cambridge, yangekuumiza kichwa. Sasa mwambie mhariri wako muwe walau mkikosa kabisa muwe na ka concise dictionary of English to Swahili.
Katika hatua nyingine, Dr. Abbas ameuarifu umma wa Tanzania kuwa nchi itapata manufaa makubwa sio ya kiuchumi tu bali kijamii kufuatia makubaliano iliyoingia hivi karibuni na kampuni ya Barrick ikiwemo kikodi, uendeshaji wa uwazi na wa pamoja wa kampuni ya Twiga Mineral Company. Aidha, amesema makubaliano hayo ni zaidi ya kuwa na hisa.
Faida kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii tunakwenda yani mgodi wa madini tunakwenda kuwa wamiliki sisi na mwekezaji. MDA, Mineral Development Agreement iliyopita ya huu mkataba wa Barrick alikuwa ni investor per se 100%, kila kitu anachukua yeye. Na sio tu kwamba alikuwa yeye kila kitu anachukua, hata kodi nyingi zilisamehewa, walikuwa hawalipi. Chache wanazotakiwa kulipa hawakuzilipa. Sasa leo kwanza, cha kwanza tumeattain hiyo. Kwanza ni nchi ya ulimwengu wa tatu imekwenda kujenga hoja kwa watu wa ulimwengu mwingine kabisa. Ukitaka kutuheshimu na kuwaheshimu wale walioingia kwenye ile negotiation, nenda pia kaiangalie timu ya Barrick, negotiators wao, the team behind Barrick. Kuna kitu kinaitwa International Advisory Board ya Barrick, kaisome. Kuna mawaziri wakuu zaidi ya wawili au watatu wa nchi kubwa, Canada, Spain, wako kwenye bodi yao, walikuwa nyuma negotiation. Kuna watu ni malord kwenye nchi kama Uingereza, kuna watu ni maseneta kwenye nchi kama wako nyuma ya Barrick Board. Kwa hiyo usichukulie simple tu. Tunaposema leo tumekubaliana tulipofikia, twende mbele. Tunaposema 50 kwa 50 ni sharing kwenye kila aspect ya kuiendesha taasisi. Sharing. Tena 50-50 is a model. Kuna maeneo itakwenda hata 100% upande wetu sisi. Kuna maeneo mengi kwa good faith ya wenzetu, kwa makosa walioyafanya ambao Bwana Mark Brist ameakili pale Ikulu, kwa makosa walioyafanya na nia njema ya kwenda mbele, kuna maeneo sisi, kuna kodi kwa mfano kwenye huu mkataba zilikuwa wamesamehewa nyuma, sasa hivi zimefutwa, zimerudishwa, watalipa. Watanzania ukiajiriwa Acacia wakati ule wanaamua tu posti fulani, sio? Kwa sasa almost 50-50 ya management itakuwa Tanzania vis-a-vis foreign. Wafanyakazi wa chini, ndio maana pale wameahidi pia watatoa karibu nafikiri dola milioni 5 au milioni 10 Ya kwenda kuwasaidia vijana wa Kitanzania kuwaongezea skills za kwenye mambo ya madini, na wamemgea mkataba wa miaka nafikiri 10 na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kila mwaka watatoa dola milioni 1, zaidi ya bilioni 2 na kitu, kuwasaidia vijana graduates, non-graduates wapate necessary skills za madini. Kule tunakwenda 50-50 na probably zaidi ya 50 upande wetu kwenye Watanzania watakaochukua nafasi za kazi. Tunakwenda kwenye bodi ya hiyo ya mineral, Twiga Mineral. Acacia kulikuwa kuna Mtanzania. Si mnanielewa? Ukitaka kuelewa tulicho attain, rudi nyuma. Wanakwenda kuwepo Watanzania. Tumehakikisha kwenye huu mkataba kodi zote wanalipa, hiyo ni 100%. Neno kwamba hii concept ya 50-50 unatakiwa utulie kwanza, unywe chai na vitumbua vyako hata viwili. Yani ukikurupuka tu mihemko, tunakuangalia tu brother, tunaangalia yule pale zero, unaangalia mwingine zero, tunahesabu tu. Hujui kitu, tulia, soma, rudi nyuma, angalia tulicho attain. Kwa mmetaja taja hapa watu sijui nani kasema, mimi sizungumzii mtu, nazungumzia hoja. 50-50 is a conception, is a scientific model ya kuendesha haya mambo ya madini. Kwa hiyo 50-50 dada yangu, yani Watanzania tungeweza kusema tumepata 16%. Kwa hiyo faida ikija tupate 16%, mwekezaji 84%. Kwenye model ya 50-50 tunaenda kufaidika over and above kupata dividend. Over and above kupata dividend. Kuna mengi, hii model inahitaji shule yake tu nyingine kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kuifundisha. Na kwa hiyo economic benefits brother ni zaidi ya kupata dividend, ni zaidi ya kulipwa kodi, inakwenda mpaka kwenye model ya uendeshaji wa kampuni yenyewe, usimamizi. Juzi pale tumeruhusu makinikia yaondoke. Unajua watu mmesahau yale sasa sio ya mwekezaji, ni ya kwetu wote. Kwa hiyo tutakuwa tunajua kilichomo ni nini ndio yanaondoka. Sio, unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo 50-50 ni model ambayo ina faida kwetu kuliko tungeenda model ya hisa tu, kwamba tuna 14 au 16 kwa 84, si ndio? Kwa hiyo unapata tu basi. Kwenye management haupo, kwenye bodi haupo, sio, unaelewa eh? Kwa hiyo naamini ni model mpya kwa Afrika, tutaendelea kutoa elimu, lakini wosia wangu kwa wasioelewa, uliza, usitoke povu, mishipa mingi unabeza tu. Kwa hiyo ni model inayokwenda kuipa nchi yetu faida over and above. Actually sio economic benefits kama tunavyosema uchumi, hizi ni social economic. Kuna mambo yanakwenda mpaka ya CSR kule wanaoitoa. Je, wakiwa wamepanga CSR bilioni 100 watatoa kwa jamii, sisi serikali na Watanzania tunafaidikaje, si ndio? Wanaweza wakawa na CSR wana sponsor Aston Villa. Kwenye model hii hata CSR pia tunaangalia sisi Watanzania 50 and above. Mambo kama hayo ni model mpya, ni mambo magumu haya mazito. Nasema tumepeleka the finest and the best people we have. Kwa hiyo tutulie kwanza. Ukiwa na hoja itafiti, usikurupuke. Kule tunakwenda 50-50 na probably zaidi ya 50 upande wetu kwenye Watanzania watakaochukua nafasi za kazi. Tunakwenda kwenye bodi ya hiyo ya mineral, Twiga Mineral. Acacia kulikuwa kuna Mtanzania. Si mnanielewa? Ukitaka kuelewa tulicho attain, rudi nyuma. Wanakwenda kuwepo Watanzania. Tumehakikisha kwenye huu mkataba kodi zote wanalipa, hiyo ni 100%. Neno kwamba hii concept ya 50-50 unatakiwa utulie kwanza, unywe chai na vitumbua vyako hata viwili. Yani ukikurupuka tu mihemko, tunakuangalia tu brother, tunaangalia yule pale zero, unaangalia mwingine zero, tunahesabu tu. Hujui kitu, tulia, soma, rudi nyuma, angalia tulicho attain. Kwa mmetaja taja hapa watu sijui nani kasema, mimi sizungumzii mtu, nazungumzia hoja. 50-50 is a conception, is a scientific model ya kuendesha haya mambo ya madini. Kwa hiyo 50-50 dada yangu, yani Watanzania tungeweza kusema tumepata 16%. Kwa hiyo faida ikija tupate 16%, mwekezaji 84%. Kwenye model ya 50-50 tunaenda kufaidika over and above kupata dividend.
Over and above kupata dividend. Kuna mengi, hii model inahitaji shule yake tu nyingine kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kuifundisha. Na kwa hiyo economic benefits, brother, ni zaidi ya kupata dividend, ni zaidi ya kulipwa kodi, inakwenda mpaka kwenye model ya uendeshaji wa kampuni yenyewe, usimamizi. Juzi pale tumeruhusu makinikia yaondoke. Unajua watu mmesahau. Yale sasa sio ya mwekezaji, ni ya kwetu wote. Kwa hiyo tutakuwa tunajua kilichomo ni nini ndio yanaondoka. Sio, unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo 50-50 ni model ambayo ina faida kwetu kuliko tungeenda model ya hisa tu, kwamba tuna 14 au 16 kwa 84, si ndio? Kwa hiyo unapata tu basi. Kwenye management haupo. Kwenye bodi haupo. Sio, unaelewa eh? Kwa hiyo naamini ni model mpya kwa Afrika, tutaendelea kutoa elimu, lakini wosia wangu kwa wasioelewa, uliza. Usitoke povu, mishipa mingi unabeza tu. Kwa hiyo ni model inayokwenda kuipa nchi yetu faida over and above. Actually sio economic benefits kama tunavyosema uchumi. Hizi ni social economic. Kuna mambo yanakwenda mpaka ya CSR kule wanaoitoa. Je, wakiwa wamepanga CSR bilioni 100 watatoa kwa jamii, sisi serikali na Watanzania tunafaidikaje, si ndio? Wanaweza wakawa na CSR wana sponsor Aston Villa. Kwenye model hii hata CSR pia tunaangalia sisi Watanzania 50 and above. Mambo kama hayo ni model mpya, ni mambo magumu haya mazito. Nasema tumepeleka the finest and the best people we have. Kwa hiyo tutulie kwanza. Ukiwa na hoja itafiti, usikurupuke.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.